Ukisikia majirani zako wanasema tuliwaambia, sasa kiko wapi? Ujue tayari yani ndole kuku kashaliwa, alafu kibeba kimanyoya tu. Paula sasa hivi imefikia sehemu uvumilivu umemshinda, ameamua kupangusa vitu vyote vinavyomhusu Rayvanny. Yaani wataalamu wa mambo wanaitaga kikono. Yaani Paula alichokifanya sasa hii, yeye amepiga kikono tu. Hashtag kikono sasa hivi ndo kitu ambacho kinatembea sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri uvumilivu una mwisho, mtazamaji wangu, lakini pia mapenzi haya ndo yale yale kina Adamu na Hawa enzi hizo yalikuja kuwatia hasara. Ngoja kwanza nikupe tips moja hapa unielewe vizuri. Tuna mwezi hivi nafikiri tangu mtoto wetu binti yetu huyu Paula arudi hapa Tanzania. Wewe umesahau yale matashtiti ya Paula pamoja na Rayvanny wakikutana. Wale washikaji walikuwa hawakai wiki hivi hawajatutambia, lakini tangu amerudi Tanzania bibie Paula kutoka masomoni, taarifa pia ambazo ziko down down ni kwamba bibie kafika Tanzania, alafu Rayvanny ndo huyo yuko mbali, yani kama haelewi kabisa kwamba binti amerudi, alafu binti anahitaji ukaribu wa mzee baba. Moja kati ya kitu ambacho nimewahi kukishuhudia sana kwenye maisha yangu ni baadhi hata ya washikaji zangu wanakuwa na mapenzi sana pale ambapo wanakuwa mbali, yani zile kuchat, kuzungumza na nini, alafu siku kama ulikuwa safari hivi ukirudi unaweza ukakuta umerudi na vibe fulani hivi, yani sio kama zamani mnaangaliana tu. Mlikuwa mnachati kwamba nikirudi siku mbili tu tutashinda wote, lakini ukirudi inakataga wiki hamuonani wala nini. Hii nadhani ndio inayomtokea bibie Paula. Hasa juzi kati pia nakumbuka alikuwa Zanzibar na tulikusogezea zile story mtazamaji, nafikiri ulikuwa karibu na Gossip Unlocked. Tumekuwa tunaona raia wengi mnahoji sana ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Paula na Rayvanny. Hasa ngoja nikuelekeze leo uelewe ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tayari taarifa tunazo, kwa nini usizipate? Juzi wakati Paula yuko Zanzibar, ndio watu wakasema ile bata aliyokuwa anakula lote limegharamiwa na Rayvanny na vitu kama hivyo, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba lile bata ni bi mkubwa tu ambaye alimgharamia binti, afu binti alikuwa na stress nyingi sana. Wewe unakumbuka Paula amewahi kudai kwamba Rayvanny kama ataachanishwa na Paula, yani bi mkubwa wake mamake Kajala mwenyewe, kama atamwachanisha na Rayvanny basi mtoto alisema yani kiukweli mama, mimi nitajiua tu, kwani shingapi? Kwa nini uniachanishe na kipenda roho? Lakini sasa hivi mtoto ana stress kwa sababu toka amerudi TZ, Rayvanny yuko busy sana na maisha yake, yani no collaboration sasa hivi. Vitu kama hivyo, connection zimekuwa chache sana. Sasa mtoto amerudi na stress kibao, imebidi aende Zanzibar kidogo kwa ajili ya kupunguza mawazo, unajua zile. Na amekaa Zanzibar kidogo muda mrefu na akawa amerudi pia TZ kuendelea na maisha yake. Sasa hivi yuko Bennett tu na bi mkubwa wake, yani ni yeye na mama yake, ameamua kufuata ya mama. Mama mwenyewe kampiga kikono hamo, sasa yeye nani azidi kuhangaika na Rayvanny, wanafarijiana, ndio hivyo tena. Ukipita kwenye ukurasa wa Paula sasa hivi kapangusa picha zote za Rayvanny. Yani kulikuwa na picha kibao kama 300 na kitu, lakini sasa hivi kuna 100 na ushenzi, yani kuna 200 fulani hivi, picha kama 100 zimetolewa. Hizo picha zilizofutwa kwenye ukurasa wake zote ni za Rayvanny. Yani sitaki kukuona kabisa bro. Afu ukipita pia TikTok pale kuna maandishi alikuwa ameandika kwamba mke wa Vanny Boy. Sasa hivi kafuta, yeye anajiita Paula tu. Na huko Instagram ndo kaandika mtoto wa Mungu, kaandika pia mtoto wa Kajala na vitu kama hivyo hapo. Yani hakuna kitu kinaitwa Vanny Boy sasa hivi. Zile picha kali za birthday ambazo zilipigwa wakiwa wameenda sehemu fulani fulani, lakini sasa hivi kafuta zote, kaacha picha za kwake yeye na mabest friend zake tu. Wewe unasubiri nini hapo mtazamaji? Kuna mapenzi kweli hapo kama mapicha futwa? Na unavofuta picha za mwenzako, manake mimi sitaki kukuona bana, nimechoka na maisha yako. Sasa ngoja kwanza nijiache mwenyewe na wazazi wangu afu na marafiki kibao, kwani shilingi ngapi? Hiki ndio kitu ambacho amekifanya Paula mtoto wa Kajala, bila kumsahau brother kaka P Funky au vipi vipi kutokea pale Bongo Records. Moja kati ya kitu ambacho nadhani pia mzee baba P Funky ni kama alikuwa apendezewi ni mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny. Anaona kama kijana huyu anapita sana kwenye njia zangu. Alafu mzee mwenyewe alikuwa si haba, alikuwa anaupiga mwingi sana. Sasa anaona vijana kama ananiharibia hivi binti. Na kuna time alisema apendezei kabisa na vile ambavyo mamake na Kajala Paula mwenyewe, yani mamake na Kajala, mamake na Paula anajulikana kama Kajala, vile ambavyo anamlea binti yake. Mzee alisema sipendezewi kabisa. Mimi nikiona hizi mambo zinanikata sana, na mamake akaja kukanusha kwamba yeye anamlea fresh tu, yani hivyo sio vile ambavyo jamii inakuwa inamfikiria kwamba anamlea lea kama yai. Asa mtoto kashafunguka, mama ukiniachanisha na Vanny Boy mimi sumu tu. Wewe unafanyaje kama bi mkubwa? Basi sehemu ni moja tu ambayo kupitia Gossip Unlock sasa hivi unaweza ukaandika maoni yako na ukadropisha komenti zako tukaenda sawa.
Hapo down imeandikwa comment, click trend sawa. Shout out kibao kwa wanangu wote ambao mnaitizama Gossip Unlock sasa hivi kutokea Zanzibar, kutokea Oman, pia Kenya, TZ na UG Uganda pia pale kwa mashabiki zetu kutokea kwa Zari the Boss Lady. Naitwa Sambo, unachokitazama ni Gossip Unlock. Nina big time ya kurudi hapa na niko na jambo kubwa pia la kukufahamisha. Stay tuned.